Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan amesema kuna umuhimu kwa viongozi na watendaji wa serikali kuthamini utekelezaji wa mkakati wa mashirikiano kati ya serikali na sekta binafsi ili kuhakikisha lengo la kuwapatia huduma bora za afya wananchi wote linafikiwa. Mama Samia ameyasema hayo katika kongamano la pili la kumbukizi la aliyekuwa rais wa awamu ya tatu hayati William Benjamin Mkapa lililofanyika hoteli ya Golden Tulip Airport Zanzibar, lenye kauli mbiu isemayo ushupavu na uongozi, chachu ya mabadiliko.
Tumepiga hatua kiasi gani katika kushirikisha na kuweka mazingira mazuri kwa sekta binafsi kushiriki katika ubia na serikali katika utoaji wa huduma bora za afya? Tumepiga hatua kiasi gani? Je, tunashirikiana na kushirikisha sekta binafsi katika tija za kimkakati za maendeleo ya kiuchumi kwenye kuongozwa au yenye kuongozwa na vielelezo na siyo hoja tu zisizotusogeza mbele? Vipi kuhusu matamko ya viongozi wetu mbalimbali juu ya ukuu wa serikali katika kutekeleza mkakati huu au utoaji wa huduma za afya? Je, maneno na matendo na maandiko yetu yanaendana na utekelezaji wa mpango mkakati wa sekta ya afya? Ni maswali ambayo tunabidi tujiulize.
Katika kongamano hilo lililoshirikisha viongozi mbalimbali wa kitaifa na kutoka nje ya nchi akiwemo makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Philip Mpango, makamu wa rais mstaafu Dr. Mohamed Haribu Bilali, rais mstaafu wa Zanzibar Amani Abeid Karume, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa, makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Othman Masoud Othman, wengine ni makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdullah, wake wa viongozi wakuu, mawaziri, mabalozi, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wa dini pamoja na viongozi wa vyama vya siasa. Mimi ni Johnson Daba na hii ni Sajuki Online TV.